Kwamba hati fungani hii ni use of proceeds. Kwa hiyo fedha ambazo tutazipata kupitia hati fungani hii ya jamii zitatuwezesha kutoa mikopo ambayo inalenga kuleta matokeo chanya na uendelevu kwenye jamii, ya sustainability kwenye jamii inayotuzunguka. Na labda nitoe tu mifano ambayo tunaweza tukatumia hizi fedha kwenye mikopo ambayo tunaweza tukatumia ni mikopo kwa ajili ya miradi ya nishati mbadala. Ya, nadhani mtaelewa kwamba hapo kuna sustainability, kuna ajenda ya uendelevu. Kwa hiyo mikopo inayolenga kuleta matokeo chanya kwenye jamii, mfano miradi ya nishati mbadala, mikopo ya miradi ya kuzuia na udhibiti wa uchafuzi wa mazingira, usimamizi wa maji safi na maji taka, usafiri safi, mikopo kwa ajili ya miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, miradi ya kuwawezesha wanawake, miradi ya nyumba za bei nafuu pamoja na usalama wa chakula. Nadhani haya ndo maeneo makubwa ambayo hati fungani hii itaenda kuyaangalia na hivyo basi kuweza kutoa mikopo kwenye maeneo haya ambayo ni muhimu. Lakini pia huduma muhimu kama vile afya na elimu pamoja na vijana nazo pia zitaangaliwa kwa ukaribu na tunaweza tukatoa mikopo kwenye hayo maeneo. Ndugu mgeni rasmi, ninapomalizia naomba tu nichukue fursa hii kuwashukuru wote waliotuunga mkono na kutusaidia katika mchakato wa hati fungani yetu ya jamii kuingia sokoni. Nadhani mhazini wa benki aliwataja kwa kirefu, lakini ninaomba pia kipekee kabisa na mimi niwashukuru hao watu kwa sababu tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana shirika la Financial Sector Deepening Africa, FSD Africa. Tunawashukuru sana kwa mara nyingine, tumefanya kazi karibu sana. Tumefanya kazi karibu sana na FSD Africa ambao walitoa mchango mkubwa, mchango wa kitaalamu katika mfumo, yani framework hii yote ya kutengeneza hii medium term note. Tumekuwa nao kwa karibu sana. Ile technical advice yote tumeipata kutoka FSD Africa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini vile vile tumepata msaada wa kitaalamu kwa ajili ya maoni ya upande wa pili, wanaita second party opinion. Ya, hawa ni watu wa Sustainalytics. Tunawashukuru sana. Hii ni mara ya pili tunafanya nao kazi. Tulifanya nao kazi kwenye Jasiri Bond, na kwa kweli kazi yao inaendelea tu kutufanya benki ya NMB kucomply na International Capital Markets Authority requirements ambazo kwa kweli ndo zimeifanya hata Jasiri Bond kushinda awards mbalimbali, kwamba ni sio bondi tu ambayo imeingizwa sokoni, lakini ni bondi ambayo ina comply na requirements za kimataifa za Capital Markets Authorities. Kwa hiyo tunawashukuru sana Sustainalytics pia kwa ajili ya second party opinion. Lakini kipekee kabisa pia naomba kuwashukuru bodi na uongozi wa Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana CMSA, bodi na uongozi wa Soko la Hisa la Dar es Salaam. Asante sana, nimemwona dada Mary akiwa hapa, tunawashukuru pia sana. Nawashukuru pia Benki Kuu. Benki Kuu, asanteni. Hawa wote niseme kwa pamoja, CMSA, DSE, Benki Kuu, wao tunawashukuru kwa ajili ya vibali mbalimbali walivyotupatia kwenye maeneo yao. Wote wana deal na maeneo yao na walitupa vibali mbalimbali ambavyo tunahitaji kuvipata kabla hatujaweza kuingia sokoni. Lakini niwashukuru pia sana Absa Tanzania Limited, na Obedi yuko hapa.
Yako inafanya kwa kushirikiana na wadau wetu. Asante sana. Lakini mbili, naomba tu nitambue mchakato huu ulianza na ulihitaji majadiliano ya kiufundi ukichunguzwa sana na bodi, kwa sababu haya ni moja ya mambo ambayo yako reserved kwenye mandates za bodi. Ninawashukuru sana kamati ya audit na risk chini ya mkurugenzi mwenzangu Clement Esau Mwinuka na ndugu Mahenya Benson pamoja na mwenzetu ambaye hayupo hapa kwa leo, ndugu yetu Aziz Dachi. Tulifanya kazi ya kujiridhisha kama kuna business case kwenye hiki kitu ambacho tunakwenda kufanya. Naomba niuhakikishie umma unaosikiliza maneno haya, there is a business case.
Sema sisi tutaendelea kuwa wabunifu. Benki hii ni benki bunifu. Haya ni moja tu ya mambo, ni viashiria vya ubunifu wetu. Lakini jambo la pili, nimshukuru sana ndugu yangu Nicodemus Mkama. Mkama, utakumbuka tarehe 24 siku ya Alhamisi saa 8 na dakika 38 kuna tukio lenye kutaka kufanana na hili. Halitafanana kwa sababu hili tumeshasema la kipekee. Nilikuuliza na kusalimu CPA Mkama, akajua namaanisha nini. Kumbuka ni saa 8 na dakika 38. Na kushukuru kwa sababu he is one of the very responsive CEOs. In 2 minutes akanijibu, kuna maswali watu wako bado wanaendelea kuyafanyia kazi. Nikasema aha, kumbe. Nikaishia hapo. Kwa hiyo haikuwa tu kazi, mbali na kwamba sisi kama bodi na wataalamu wetu wamechambua, lakini kwa kuna technical debate kati ya wadau mbalimbali ili kuja na kitu ambacho ya 75, lakini kuna provision ya plus 20, lakini pia tuna approval ya 10 and then tuna plus 5. Sio, nina jambo moja tu kwako.
Pia kuona kwamba product hizi zimeanza zinaongezeka kwenye soko, na katika briefing mliniambia mpaka sasa hivi mmeshapata mpaka brokerage license, eh? Kwa mna advisor, mna brokerage license na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachotarajia, kama kuna watu walikuwa wamelala katika soko letu la hisa, maana wakati mwingine hili soko la hisa lilikuwa limechukuliwa na watu kama vile ni kazi za kustaafu. Ukianzisha brokerage firm ni kama unataka ustaafie hapo, huoni vibrance ya kwenda kuanzisha product mpya, unaona kila mtu yuko active kusubiri IPOs tu, kila mtu yuko active kusubiri kuuzauza. Sasa nafikiri uwepo wa watu kama nyie NMB, uwepo wa watu wengine watakaosajiliwa, nafikiri utusaidie kuonyesha kwamba kuna uchumi uliokuwa umelala kwenye soko la hisa, kuna opportunities zilizopo kwenye soko la hisa, na hizo opportunity mkazifukue tuzione, na naamini mtatusaidia ili kuleta mwongozo ulio mzuri sana katika hili soko. Kwa hayo ndio matarajio yetu makubwa mengine ambayo tunategemea tuyaone. Lakini pili, hata mataasisi ya umma haya, anzieni kwenu NMB, other consultant na lead arrangers mlioshiriki kwenye transaction, yafuateni hata mashirika ya umma. Wanajua kuna mabadiliko na wamejipanga na wako tayari katika mudi ya mabadiliko. Take advantage of that. Tunataka yakue, hatutaki yaje kuomba hela serikalini. Tunataka yatumie nafasi za kiuchumi ambazo ziko barabarani, lakini tunataka wajiwezeshe kwa kutumia business plan na proposal zao nzuri au zile mtakazo guide. Kwa hiyo nasema mtake advantage kwa sababu hizi pesa in your 1 trillion